Mchezo ambao umemalizika jioni ya leo, Taifa Stars dhidi ya Uganda The Cranes, ushindi wa goli 1-0 baada ya shuti ambalo lilipiga Idi Nado kumshinda mlinda mlango wa Uganda na kuzama kambani. Watu wameiona Stars yao, lakini bado manunguniko ni ya chini sana kwamba bado kuna position tunatakiwa tufanye hivi, tunatakiwa tufanye hivi. Umeiona game, kile ndio kikosi chetu tunaenda Ile ndio Stars ya Chani.
Nacho chani hicho.
Umeionaje?
Kwanza ilikuwa ni game moja nzuri kwa sababu kulikuwa mna uwiano mkubwa sana, wala kulikuwa mna utofauti mkubwa wa ubora na wa ubora wa wachezaji pamoja na kimbinu za makocha wote wawili. Lakini ambacho naweza nikasema ni kwamba timu yetu kuna vitu wachezaji wetu wanajitahidi sana na nashukuru kwamba kwa namna ambavyo timu yetu inacheza, sababu sasa hivi timu kwa namna ambavyo kocha Hemed Morocco anaifundisha ni kwamba tunategemea zaidi uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuliko ule mjumuiko wa kusema kwamba ni mbinu za kocha ndio zinaenda kuitengeneza timu kwa inavyocheza hii Stars ya CHAN tofauti na ile ya overall, si ndio? Tunakuwa tunategemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Angalia hata goli alilofunga Idi Nado, si ndio? Ni goli la unasema juhudi binafsi, kwa sababu sehemu ambayo alipewa mpira na Faisal ilikuwa ni mbali, si ndio? Na akaamua shoot kwa sababu alikuwa hana option, alikuwa anashindwa ampigie pasi nani, kulikuwa mna mchezaji kwenye open space, si ndio? Akaona kuna nafasi ya yeye kushoot, si ndio? Akashoot. Kwa hiyo timu yetu ndio hiyo sasa, tunahitaji uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Sasa hofu yangu kubwa kwenye hilo ni kwamba nikiangalia bench pale naona kuna wachezaji sasa kwenye nafasi za mbele wengi bado hawako tayari. Yaani bado hawajafikia level hiyo ya kiuchezaji. Ukiangalia na kundi letu lina Madagascar, Mauritania, Equatorial Guinea na Burkina Faso.
Tuna Madagascar, Mauritania na Burkina Faso.
Na Equatorial Guinea.
Na Equatorial Guinea pia.
Yeah. Ipo kundi letu. Kwa hiyo ukiangalia nchi kama Burkina Faso, nchi kama Madagascar ni nchi ambazo zimeshapiga hatua kidogo kwenye mpira na wamesha prove hilo. Si ndio? Unaweza kuona wanaweza kukupa changamoto hiyo ya kujiuliza mara mbili, je, kama umecheza na Uganda hivi, si ndio? Ambaye kiubora mnawiana karibu, si ndio? Hamwachani mbali. Je, ukienda kucheza na Burkina Faso itakuwaje? Lakini so far ni ushindi ambao unajivunia ni kwamba kocha tayari atakuwa ameshaona wapi kuna mapungufu, kwa sababu sidhani ni muda mrefu sana Tanzania hawajapata game kama hii, si ndio? Kwa hiyo ni kuangalia wapi kuna mapungufu sasa sehemu ya defense, si ndio? Sisi tunavyocheza game ya leo ukiangalia tulikuwa tunawapa muda mwingi sana wale Uganda wakuji, yaani tulikuwa tunawapa, wanasema ile time nyingi na space kubwa. Yaani unawapa muda na nafasi kubwa ya wao kufanya maamuzi. Kama wangekuwa na wachezaji wazuri inawezekana game isingeisha 1-0. Lakini kwa sababu nao tunawiana nao ubora, tukawazidi kwenye maamuzi mbele ya goli, ndio maana unaona Tanzania amefanyeje, ameshinda. Lakini so far sio kwamba ni performance mbaya au ni ya manunguniko na nini. Ndio mechi ya kwanza na ni mechi hii ya kirafiki baada ya muda mrefu. Wachezaji inawezekana walikuwa hawajazoeana sana, na nachoshukuru kwenye game ya leo nimeona wachezaji ambao walianza safu ya ushambuliaji wote wanne wale. Nasoro Sadun, Idi Nado, Abdul nani Sopu pamoja na Faisal Salum, si ndio?
Suleiman
Wote wanatoka Azam. Kwa hiyo ulikuwa unaona at least kuna hiyo combination kwamba kuna hao wachezaji wameshazoeana, si ndio? Lakini baadaye unaona kipindi cha pili walivyokuja kuingia, wengine unaona kama kulikuwa kuna mkanganyiko kidogo, watu hawajasomana vizuri. Kwa hiyo sidhani kama ni mechi ambayo tunatakiwa tumhukumu kocha au na wachezaji moja kwa moja. Hapana, ni mechi ambayo tuichukulie tu kama funzo, si ndio? Kwamba kuna vitu kocha atakuwa ameviona kwamba kwenye competitive level kuna vitu fulani vinapungua, basi atavifanyia marekebisho kwenye uwanja wa mazoezi. Tusubiri game ijayo na Equatorial Guinea tu, I mean na Congo Brazzaville.
Congo Brazzaville,
Ya, tuone watarekebishaje. Lakini so far nimependa namna walivyokuwa wanacheza sasa kwenye issue nzima ya utulivu. Leo Tanzania walikuwa wanaanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Regardless Uganda walikuwa wanakupa pressure gani, walikuwa wanajitahidi mpira inaanzia nyuma, walikuwa hawabutui sana. Walipokuwa kibutua ilikuwa ni anapiga long pass ambayo ilikuwa ina malengo. Unaona, kwa hiyo nimependa sana hicho kitu, ule utulivu na nini. I hope huu ni mwanzo, vitu vitazidi kudevelop kwenda kuelekea huko mbeleni. Tuombe tu heri.
Wakati tunazungumza jinsi ambavyo Stars imecheza, tutaacha kugusa position, baadhi ya position ambazo tumeona impressive performance. Tukianza eneo la goalkeeping, Yakuba Suleiman Sile ameendelea kuaminiwa mbali na uwepo wa Manula, Ali Salim, magolikipa wote ambao wameitwa, lakini still Yakuba Suleiman still ameendelea kuaminika.
Yeah, ni kweli.
Umemwonaje?
Game nyingine hizi hapa.
Alikuwa na performance nzuri, lakini nahisi kama kidogo alikuwa kama na ile tension ya unajua game kubwa kama hii, afu nje una Aishi Manula ambaye anakupa competition mwanzo mwisho. Lazima kunakuwa kuna kale kakitete inaeleweka hiyo kwa mchezaji, si ndio?
Yeah.
Kuna namna kama alikuwa anashindwa kuhandle pressure vizuri, lakini ilikuwa ni performance nzuri.
Ufundi na hata nje ya uwanja impact yake koje. Bwana, tusogee kwenye taarifa za usajili ambazo ndizo zina make headline hivi sasa. Mchana wa leo na hata jioni wakati tunaingia huku, miongoni mwa taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa sana ni kuhusiana na Kante kutoka Tunisia. Hatimaye amemalizana na Simba.
Yeah. Na wanasema baada ya Simba kumkosa Conte wamemleta Kante.
Wamemleta Kante.
Kwa hiyo unaweza kuona ni namna ambavyo kama tulivyosema juzi hapo kwamba kama mmemkosa Conte, si ndio? Viongozi wanasema wametapakaa huko Afrika, si ndio?
Kuna mali wameziona au kuna mali mlizoziona kama Conte, lakini mlikuwa
Mnasubiri kwamba hii kibuma tunaruka na huyu.
tunaishi humu.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sijapata nafasi ya kumwangalia na nini, na mchezaji ambaye unamuona tu kwenye social media kwamba amepostiwa na nini.
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Simba alikuwa anahitaji kiungo. Hiyo ilikuwa ipo kwamba walukeluke kote na nini na nini, lakini mwisho wa siku kiungo ilikuwa lazima walete. Kwa hiyo ngojea tuone akija ata deliver nini kwa wana Simba, lakini so far kwa ukisoma profile yake ni kiungo ambaye alikuwa anamhitaji, sababu alikuwa anahitaji kiungo ambaye anaweza akacheza kwenye double pivot na Kagoma mostly, kwa sababu tunategemea Kagoma atakuwepo kwenye mpango ya Fadlu msimu ujao.
Yeah. Yeah, of course.
Kwa hiyo nani atakayecheza naye, si ndio? Nani ambaye ata mask ile weakness, ule udhaifu wa Kagoma akiwa pembeni yake, ndio ambaye sasa tunasubiri tuone, je, Alum Kante ataweza kufanya hicho kitu?
Wakati Simba anakamilisha uhamisho wa Kante, nadhani wana Simba sasa hivi wakiona hizi video za sajili ambazo zinakamilika kwa upande wa klabu yao, kidogo pressure inapungua.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah, pressure inapungua.
Kwa sababu video clip ambazo zinaonyeshwa huko hatupati nafasi ya kuona ligi zao.
Yeah.
Ingekuwa Ulaya sasa hivi tungesema kiungo huyu yuko hivi, yuko hivi, lakini kwa huku kidogo kuna ugumu kutokana na hata hiyo ligi inayotoka.
Ni chapo tu. Kuna yeah.
Ile timu haichezi ligi kuu.
Acheze ligi kuu.
Sijaiona ligi kuu.
Okay.
Sidhani kama naendelea kuiangalia, lakini sidhani kama kwa sababu Tunisia anacheza ligi mara mbili.
Ndio waga wanacheza ile phase ya kwanza, alafu ukishamaliza wale ni top 8 kama sikosei.
Kuna of course kuna hizo phases, lakini ligi zao zimegawanyika mara mbili kama MLS vile, sijui kanda ya huku na kanda ya huku.
Mara mbili. Yeah. Na kanda ya huko, alafu mnakuja mnakutana mnamalizana huko kwenye playoff.
Alafu baada ya hapo labda nikaangalia kanda ya kule naweza kuikuta, lakini kumwangalia haraka haraka huwezi kumjaji kwa zile video clip fupi fupi, kwa sababu hata Conte mabala yake kwenye hizo video clip huko ni hatari.
Ya labda. Ya ni kweli. Ni hatari.
Yeah, kiungo ambaye nadhani wanasimba wanatarajia makubwa kutoka kwake.
Ya ni kweli.
Lakini sasa nature ya hao viungo ambao wanakuja, miongoni mwa eneo ambalo Simba amekuwa akiteseka ni eneo la kiungo.
Ya ni kweli.
Amekuwa hana ana bahati ya kupata viungo ambao wachache wanaweza kukliki vizuri.
Ya ni kweli.
Kiungo wa mwisho alikuwa ni Ngoma ambaye ameondoka juzi hapo.
Ya.
Yeye mwenyewe hakuingia moja kwa moja.
Ya ni kweli. Ya.
Imani ilikuwa ni ndogo sana kwa mashabiki wa Simba, lakini baada ya kuja mbona kama dude ili hapa ili hapa, then akaja Kagoma ndo kabisa wakasahau kwamba katikati kuna matobo.
Ya. Wa Simba. Kuna shida yoyote.
Anaondoka Ngoma, anakuja kurithi nafasi ya Ngoma. Asubuhi tulizungumza hapo tukasema asiambiwe kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Ngoma, aambiwe wewe ndio mrithi wa hili eneo.
Ya. Wa hii nafasi.
Kwa kocha.